Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo.
Na mtazamaji, serikali itashirikisha asasi mbalimbali ili kudumisha amani kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i amesema mbali na hatua za kiusalama zilizowekwa, serikali inafanya kazi kwa pamoja na mashirika ya kidini na wadau wa sekta mbalimbali za kiuchumi katika juhudi za kuepusha ghasia za uchaguzi.
Mwaka mmoja hadi uchaguzi mkuu, serikali hailegezi kamba katika juhudi za kuhakikisha ghasia za kiuchaguzi hazitashuhudiwa humu nchini. Akiongea wakati wa makala ya 64 ya kongamano la Baraza la Kitaifa la Makanisa, waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i alisema miongoni mwa hatua zitakazochukuliwa kuepusha ghasia hizo ni kushirikishwa kwa mashirika ya kidini katika mipango ya udumishaji amani.
So where you have meetings organized by NCCK for youth, we need to make sure, Mr. Fambo make sure our county commissioners are there. They work with these young people to preach peace across the country, to talk to their fellow young people, to avoid being misused and to belong to gangs, to avoid being abused by political leaders. We are focusing now on active social groups like the Boda Boda, and through NTSA, we want to begin building structures that we work directly with matatu owners, matatu welfare associations in various areas, and matatu circles, because they bring together critical role players in reaching out to our population as we go forward.
Matiang'i alisema usalama utaimarishwa katika maeneo yaliyo katika hatari ya kukumbwa na ghasia, akiongeza kuwa serikali imejiandaa vilivyo kukabiliana na tisho hilo.
I am satisfied that this time round we are even better prepared than we were in the past, because we also have learned. We would like to have an election where not a single bullet is shot, not a single mwananchi is hurt, no one is displaced, and everyone who is able to participate in the electoral process participates peacefully.
Waziri aliwatahadharisha vijana dhidi ya kukubali kutumiwa na wanasiasa kushiriki katika siasa za migawanyo na kuzua ghasia.
Say no to violence, say no to division of the country, say no to ethnicity, say no to all these negative aspects that will destroy our society. No to bad leadership.
Yusuf Far, Darubini.